Wapigia debe usawa katika soko la kimataifa, kongamano la viongozi wa Afrika na Rais Biden ukikamilika. Serikali itashirikiana na wawekezaji binafsi kutafuta ajira kwa vijana, asema Gachagua akifungua maonyesho ya ajira jijini Nairobi. KANU yasimamisha katibu mkuu Nick Salat kwa madai ya kukosa maadili na ukiukaji wa sheria za chama hicho. Na michezoni ni kwamba Kenya Sevens yapumua, SportPesa ikitangaza ufadhili wa milioni 126 kwa miaka 3 ijayo.